Ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tuweze kuomba. Twashukuru Mungu kwa ulinzi wako, kwa baraka zako, kwa nafasi hii umetupatia Bwana wa mabwana, ili tuweze kusemezana katika neno lako. Mungu, tunaomba Bwana utujuzie mapenzi yako, na Bwana tufahamu tulivyo na utufikie katika hali zetu. Mungu wa mbinguni, tunapenda sana tukupendeze. Kwa hivyo Bwana, nena nasi na tutakuwa watiifu. Kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, jifunue kwetu Mungu wa mbinguni. Fikia kututia nguvu, fikia kutuonya, fikia Bwana kutukaripia. Tengeneza watu wako kwa ajili ya kazi nzuri ambazo umewawekea mbele waweze kufanya, tukihudumiana sisi kwa sisi kulingana na mapenzi yako. Nena Mwana, una jambo la kutuambia siku hii ya leo. Tunaomba basi tukiamini katika jina la Yesu Kristo tuweze kusema amen. Amen. Asante sana. Kama mjuavyo, leo katika service ya pili tuko na sherehe maalum ya kufanya harambee. Harambee hii ni kwa ajili ya mambo ambayo Mungu ameweza kunitendea mimi na familia yangu. Kama mjuavyo, last year, kulingana na njia za Mungu za baraka ambazo ni special, aliweza kunitafutia pahali ka sehemu ambako naweza kaita kangu. Sikugharimika katika njia moja au nyingine, isipokuwa kufika tu hapo nione maandishi yakiandikwa, nikajihisi ni kama kubebwa. Na tangu wakati huo mpaka leo bado nahisi nikibebwa tu na kwa neema ya Mungu. Maana kama ni kwa nguvu yangu mimi nisingaliweza. Ukweli ama si ukweli? Ukweli. Na mambo haya tumeyaonea huku na yamesemwa kwingi, yamewezekana tu kwa uweza wa Mungu pekee. Hakuna mwingine ameona jambo kama hili la ukarimu wa kanisa hili. Tulikuwa na mawazo tujumuishe ibada zote mbili, lakini tukasema kama kweli tutajumuisha tutafanya vizuri. Maana tumekuwa tukisema ibada ya kwanza ni ya nguvu, inafaa kusisitizwa. Ndiposa basi tukawa na service hii tukiwa na matumaini saa 4:30 zikifika service ya pili itaanza. Hata kwa kuangalia naona wageni wengine wameanza kuingia, na kwa hivi Mungu atukuzwe na ainuliwe. Kwa sababu hiyo basi niko na neno ambalo limeangaliana sana na kazi ya leo, na Mungu atufikie na tubariki. The Bible says in the English Bible, "Cast your bread upon the waters." Kiswahili inasema tupa chakula chako usoni pa maji. Cast your bread upon the waters. Kisha anasema for after many days you will find it again. Maana utakiona baada ya siku nyingi. Verse 2, give portions to 7, yes to 8. Yaani uwagawie sehemu watu 7 hata 8. Maana hujui ni baa gani, what destruction or disaster litakalokuwa juu ya nchi, that may come upon the land. Neno hili nimekuwa nikiliwaza hasa kwa sababu ya YouTube channel yangu. Na ni nzuri pia niwafikishie jambo ambalo nimeona likifunuliwa kwangu. Na hapa kuna mambo mengi, tachukua tu ya matatu pekee ili Bwana atufungue macho tuone umuhimu wa kuwa watu walio, the Bible says, wakarimu.
Watu wakarimu. Jambo la kwanza, the Bible says cast your bread. And I like the Swahili version inasema tupa chakula. Inasema cast your bread and you will see it after many days. Wazo lililo hapo ni wazo ambalo la kuplant a seed. Na sio kanisani pekee kuna hiyo concept, hata kule nje kwa biashara kuna the concept of planting a seed ama labda seed money. Seed money hupewa watu ambao wako na idea, wako na wazo la kibiashara, lakini hawana wafadhili. Labda wako na wazo ambalo halijajaribiwa tena mara ya kwanza likajulikana kama laweza, ama labda anaye wazo hili ni mtu ambaye hajulikani kama ni mwaminifu. Kwa hivyo ni mtu mbichi, a new person with a new idea, amechipuka tu somewhere, chipukizi. Kwa hivyo amesimama mbele ya watu na amewapatia idea zao. Watu kama hawa si rahisi wapate sponsors ama fadhili. Kwa sababu gani? Because bado ni wachanga, na jambo la pili, idea yao ama wazo lao halijajaribiwa tena. Kwa hivyo nyakati kama hizo utapata kitu huitwa seed money. Yaani ni watu tu wamesema watakukarimia pekee. Si eti kuwa wangependa uwarudishie, sio lazima, because wanaweza kukupatia and your idea may fail. Your idea may fail. So it is called seed money because it is not legal. Wamekupatia tu kulingana na ukarimu wao. Ukifanya biashara vizuri unaweza kuwarudishia, lakini kiambulia patupu hakuna mtu yuko na haki ya kuitisha tena. So walikuwa na surplus, wamesikia idea yako na wamependezwa na wewe, ingawa hawakuamini. Kwa hivyo what they have a surplus ndio wanakupatia. Hiyo ndio huitwa seed money to begin your business. The Bible here does not say tupa pesa, inasema tupa chakula. In fact, tukiangalia verse 2 ina confirm wagawie watu 7 ama 8 sehemu. So the idea ya kutupa chakula ni kusema kuwa mtu mkarimu. Na sio lazima iwe chakula, pesa pekee, hata pia na chakula wagawie watu wengine. Maana as we shall see, kuna jambo ambalo linakuja lililoko kule mbali ambalo labda hulijui. Kwa hivyo kwa wakati huu, maana uweza uko nao. Kama unaweza kumkarimia mtu, kuwa mkarimu kwake. Praise the Lord. And the Bible says even do it generously. Watu 7 hata pia na watu 8. So cast your bread upon the waters. Number 2 ni, what are these waters? Tumeambiwa tutupe chakula chetu. What are these waters? You see, wazo la kwanza ambalo nipata nikifikiria kuhusu waters, nafikiria kama bahari. Maana bahari ni pana sana. Zaidi ya hayo, bahari pia nayo imeingia. It is wide and deep. The idea is, chakula hiki hauna hakikisho kama likienda litawahi rudi. Lakini maana ulikuwa na uwezo wa kufanya jambo na haja ni hii iliyopo mbele yako, unasema tu wacha tu nipeane, wacha tu nisaidiane, wacha tu ni actually the best phrase ni kusema tenda wema nenda zako. Maana nikwambie, hata chukua chupa na ufunike vizuri na utupe kwa maji, iende kwa maji hiyo ya bahari kama Indian Ocean. What guarantee is it that when you wait there it will come back to you? And the way the ocean is very big, itaenda izunguke na utangoja. I don't know until when. The idea is, wewe tenda wema na usingoje pale ufuoni, ungoje chupa ikuje ama chakula ifanye nini? Chakula ikurudie. You are not sure, you are not guaranteed. But this is what the Bible says. Number 3, the Bible guarantees through God's power, you will see it after many days. I like the way verse 2 says. Inasema, wagawie sehemu watu 7, wagawie hata watu 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. So two words, sasa number 3, zinaongosha pamoja. The Bible first says you will see it after many days. At the same time pia inasema huenda kuwa one day siku ya baa, a day of disaster may come upon you. And it is on that day chakula ulichopeana hivyo kwa ukarimu, ukasema tenda wema nikaenda Nikaenda zangu. That is the day your food will come back to you. How do we know this for sure? Because only God can make that promise. I like this part ambayo inasema, jambo la kwanza, Jesus is the Lord and the master of the sea. I love the way wanafunzi walipokuwa katika ile maji, katika ile gharika, the Bible shows us Yesu akitembelea juu ya maji. Unajua mara nyingi watu hufikiria katika ile gharika, in the waves and in the sea, in the winds, eti kuwa Mungu alitengeneza kanjia apite Yesu Kristo pate huku mawimbi akipiga hayamsumbui. But make it more dramatic. Yesu Kristo alikuwa anapanda na yale mawimbi na anashuka na yale mawimbi. Na ndio maana labda wanafunzi walishtuka sana. Huyu mtu ambaye kitu ambaye kinapanda na kinashuka, kinapanda na kinashuka na haingii katika maji ni nini? Wakasema labda ni ghost, labda ni jitu, labda ni kitu ambacho ni jinamizi ambalo la kushangaza. Lakini akawaambia ni mimi. He is the master of the sea. And so when you cast your bread upon that water, let me tell you, that sea has a master. No matter how wide it is and no matter how deep it is. And I really love that phrase. Jesus is the master of the sea. Tena zaidi ya hayo, he knows the future. And so anajua kuunganisha that future ya disaster. He can connect it with when your food will come back to you. Now this means we need to have faith that when you send it out, it will one day come to you. Niko na a few examples. The story of Abraham and Lot. Mungu akisemezana na Abrahamu pale mlimani wakiongea, Mungu akishangaa kama nitamwambia Lot, nitamwambia Abraham mambo ambayo ningependa kuwafanyia wale watu wa Sodom na Gomora, shida ambayo nitawaletea ama ile baa nitawaletea. Mungu aliposemezana na Abraham, Abraham akafanya intercessory. Akasema labda pakuwe na watu 20, watu 40 na watu 50, utaangamiza? Mungu akasema kama wako sitaangamiza. Wale malaika walitumwa kule hawakutumwa tu kuharibu, hapana, walitumwa ili wahakikishe kuwa hakuna watu 20 ambao ni wakamilifu, wahakikishe kuwa hakuna hata watu 10 katika hivyo vijiji ambao wanaweza kupokea wageni. By the way, zaidi ya kusema watu wa Sodom na Gomora walikuwa wachafu, immoral, walikuwa immoral. Zaidi ya hayo ni kuwa katika huko that area, the Palestine area, jambo ambalo ni kubwa sana kwa hao watu ni ukarimu. Wanakaa Wakamba wa zamani kidogo, maana watu wa kule hiyo area ya Palestine ni watu waliokuwa katika hali zilizo ngumu sana. Kwa hivyo wakiona mgeni wana huruma nyingi kwa sababu ya wageni kama hawa, kwa sababu walikotoka ni nyikani, hakuna chakula na hakuna maji. Kwa hivyo kulingana na itikadi zao wamefunzwa lazima tuwapokee na tuwe wakarimu kwa wageni. Kwa hivyo tazama, malaika wametoka mbinguni, ingawa si kama walijulikana kama ni malaika, na wamefika, lakini watu wa Sodom na Gomora wamekataa kuwapokea. In fact, wangependa kuwachukua na kuwachokoza. Ikahakikisha kuwa hawa watu sio wakarimu. We can say therefore that the day of their disaster had come, but there was no food, but there was no donation in the sea of generosity. Yani wakati wa disaster ilifika na kukatafutwa katika lile bahari walikotupa chakula. Because the Bible says cast your bread. Ikatafutwa hiyo bread in the whole ocean for the people of Sodom and Gomorrah, and no one had done well isipokuwa Lutu na watu wa familia yake. And that is why only they were saved. And even so, they were only saved because of Abraham. Kwa sababu naye Abrahamu, he cast his bread upon the ocean. He cast his bread on the waters. And surely that bread came. Nikatetea Loto na watu wengine. I have another example. Katika recent days, kumekuwa kukitambulikana kuwa uchafu mwingi wa plastic umeingia katika bahari. Mwingi unabebwa na maji, na sio Kenya pekee, hata duniani kote. Plastic maana haiozi kwa haraka and it is very light kwa maji, inazolea tu hapa juu. The problem is kulingana na ocean currents, huo uchafu wote umekuwa unakusanyika.
Mara nyingine huo uchafu hukuja katika ufuo, Mombasa Beach, unaona makaratasi mengi, plastic bottles and what have you. They are called marine trash. Kwa hivyo zinachukuliwa na zinachomwa. Lakini nyingi hata zimeenda zikiingia kule baharini katikati na zikakusanyikia kule. The example is, whatever you throw outside, iwe ya plastic, will still come back to you. Maana mara kwa mara hiyo taka huja kwa maji na inakuja yanachafua mazingira at the beach, because it was cast out and it came back. It was cast out and it came back. And by the way, as a warning, hiyo taka kuna moja inaitwa the Pacific Trash. Pacific Trash, Pacific Ocean. Kuna kusanyiko la takataka kubwa. The area is so big, it is bigger than Kenya itself. Kenya is almost 577,000 kilometers cubed. Lakini hiyo taka hiyo imechukua area ambayo ni almost 600,000. So big, it is bigger than Kenya. Kweli tumechafua mazingira. But the idea I want to share with you is, kama uchafu unaweza kutupwa na ukarudi, what about baraka? What about wema? What about ukarimu? Let me tell you, I assure you, if that can come back, then even your generosity will come back to you. Nakumbushwa na promise ya Yesu akiongea kuhusu yule hakimu ambaye hakuwa anamwogopa Mungu ama anamwogopa binadamu. The Bible says, kama huyu hakimu mgumu hivi, kama this difficult judge can still do good, how much more will your Father in heaven listen to your prayers? Kama takataka ikitupwa kwa Indian Ocean inarudi, what about wema wako? What about ukarimu wako? And then the final illustration ni maneno yaliyonenwa na Yesu Kristo. Please go with me kitabu cha Mathayo kifungu cha 5 mstari wa 42. Hapa naongea kuhusu ukarimu. The Bible says, na mtu atakayekulazimisha mwendo wa maili 1, nenda naye mwendo wa maili 2. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Verse 43, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, na akawanyeshea mvua mwenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda mnaowapenda nyinyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo nini? Alivyo mkamilifu. Napenda maana ametupatia jinsi ya kutupa ule mkate wetu. Cast your bread upon the waters. Anasema mtu atakukulazimisha uende naye, mtembee naye, go an extra mile for that person. Akuombaye, ebu hata usingoje, mpe kama ulivyo na uweza. Tena zaidi ya hayo, atakaye kukukopa wewe usimpe kisogo. You see, ukiambiwa hivi, my friend, it is very hard. Sababu our money is limited and our resources are limited. But remember, if you combine this verse with that one in the book of Ecclesiastes, the guarantee is this: in the Lord Jesus Christ, it will come back to you. It will come back to you. Sijasema uwe fukara, maana ukiwa fukara uweza wa kutafuta za kesho hutapata. But let me encourage you today, tuwe wakarimu jinsi kadiri tuwezavyo, because one day it will come back to us. Tena zaidi ya hayo tunaambiwa sio ukarimu tu kwa sababu utaturudia siku moja, lakini ni ukarimu kwa sababu Mungu mwenyewe ni mkarimu. Maana the Bible says 48, mtakuwa wakamilifu. Maana kukarimia watu ni kukamilika. Mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo nini?
Alivyo mkamilifu. Nawaita katika jambo hili la kukarimia watu. Hata msiende mbali, anza na wale hapo nyumbani kwenu. Anza na wale hapo nyumbani kwenu. First Timothy, the Bible says, kama kuna mtu kwenu ambaye anahitaji, iwe ni mama mzee, iwe ni baba mzee, the Bible says we pay them for what they have done to us, kutulea na kutufikisha hapo. Start there. Who knows what may happen in the future? Huenda kuwa huyu unamlelea maana ni mzee, ama huyu unamlelea maana labda ni mgonjwa. Kwa njia hiyo hiyo utalelewa na wale ambao walishuhudia ukarimu wako. Watu wanauliza, mimi nisaidie nani, ilhali hapo nyumbani kuna watu wa kuinua? Mimi nisaidie nani, ilhali wale nyumbani kuna watu wa kusaidia? Mara nyingi tunapima watu wa kusaidia, watu ambao wanaweza kutulipa tena. Ndio maana kuna maharambee nyingi. Nilikusaidia, sasa ni wakati wangu wa kusaidiwa. Hata kama hakuna lazima, kumekuwa labda na janga, kumekuwa labda na ugonjwa, kumekuwa labda na kifo, lakini hata kama tunaweza kugharimia, tunasema maana nilitoa harambee, hata mimi nipelekwe nini? Nipelekwe harambee. Sasa watu wakifanya hivyo ni kumaanisha hawatawafikia wale ambao wakiwapima kwa macho hawawezi kuwafikia. Today I'm talking to you according to what Proverbs says. He who gives to the poor lends to the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Zaidi ya kuwa mtanikarimia leo kama pasta wenu, msipituke na nafasi nzuri za kufanya vizuri. Unafikiria lunch, nitaenda wapi nikule chapati na madondo za 100? Shangaa Machakos hii, chapati na madondo za ngapi? Za 100. Alafu kwa bahati unakutana na so and so nakwambia, my friend, please nisaidie nilipe hii ama niende safari. Hapo kuna choice, because you may never know what the future holds for you. Praise the Lord. Sijui ni watu wangapi. Una siku moja nilimsaidia mtu na pesa nilizokuwa nazo nikiwa Athi River. Akaniambia, ndugu yangu, tafadhali nisaidie. Tafadhali nisaidie. Ilikuwa kitambo kidogo, nilikuwa mdogo. Akaniambia ningependa kuenda Athi River lakini nimeishiwa. Labda alinidanganya. Labda alinidanganya na akakula pesa. Maana nimeona wengine Machakos walinigonga tu hivyo. Mama huyu anasema mimi nimechelewa, mimi nimechelewa, mimi sina chakula, mimi sina, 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 na naelekea Misakwani na sina transport, nampatia. Kwa kidogo naona akitembelea wengine na huyu ananienjoy. Lakini kuna mmoja nilimsaidia nikiwa pande za Mlolongo kitambo sana. Akapanda gari na nikamlipia na wakaenda. So every time I come across someone who helps me generously, hata mara nyingi hata mimi siulizi, naona tu pastor kuja tuende. Nilikuwa nashangaa nitafikaje Machakos na beba na gari. Nasema labda ni ule mtu ambaye nilimsaidia ile siku inalipwa leo. Your day of need, only God knows it. Na nakuomba hivi, when the day of disaster comes, katika ile bahari ambayo Yesu Kristo ni Bwana, kusikosekane jambo ulifanya. The day your marriage will break, Mungu akitazama in the ocean where you have scattered your bread, where you should have scattered your bread, na atafute na akose, my friend, that day your marriage will totally break. Wengine hapa tumezoea kuharibu ndoa za watu na kuwasemezea, badala ya kuchukua nafasi ucast bread kwa kuwahifadhi wale watu, kwa kuongea na wao, hata pia na kuombea na kuwarejesha mme na mke wapatane, hata watu wengine wa familia wapatane. Maana siku hizi kuna kupingana kwa sababu ya mashamba. Watu wengi badala ya kuchukua nafasi hiyo warejeshane watu wao kwa wao, wanaangukia nafasi ya kuharibu na kusambaratisha watu wa familia zao. Let me tell you, your day is coming. Your day is coming. And when that day of disaster comes, na Mungu atupe macho huku na kule katika bahari yake kubwa, na kukose chako kizuri cha kutegemea, my friend, you will suffer disaster. You will suffer disaster. You will surely suffer disaster. I beg you, for your own sake, make a habit of being generous. Na siku yako ikifika, Mungu atakuinua. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Nimesoma habari ya kijana ambaye alikuwa akitafuta kazi, maana alikuwa a son of a single parent kule USA, na akaenda pale kuna club ya michezo, sports club, na akapata manager huko. Na yule kijana akaomba sana yule manager, tafadhali nipatie kazi hapa kwa tennis court, nipanguzange Na nisaidie wale wachezaji. I know you know tennis. I know you know tennis. And the manager akamwangalia kijana akasema, nitakupatia kazi lakini kwanza nitakupima niangalie kama wewe ni mzuri. And the boy really worked hard. Akitoka shule ama during zile likizo kubwa kubwa, anashinda pale kutoka asubuhi mpaka jioni. At the tennis court, at the tennis court, at the tennis court, at the tennis court, akipanguza, akifagia, na watu wakicheza akiwatafutia mpira. Ilo na mpira umepigwa pa, unaenda kule mbali, kijana anakimbia yeye mwenyewe akauchukue, ili mradi apate tu kitu cha kumsaidia nyumbani kwao, maana mama single mother is sick. That boy was working to help his mother. Na yuko primary school, na yuko secondary school. After many days, that man retired, but after retirement, he divorced his wife. Na akatozwa faini kubwa sana. Ukapata amekuwa hoi. Kabisa amekuwa hoi. Kwa hivyo siku moja ameketi nje ya hoteli, akingoja aone mtu ambaye anamjua. Amwambie, ndugu Mbichembe, throw me in front. Pakaja kakijana kana gari nzuri ya kupendeza. Akasimamisha gari hapo, kakaenda aliko, kakamuuliza, wewe sio so and so? Akasema ndio. Hebu kuja tuingie tukunywe chai. Kijana hajamuuliza hapo nafanya nini. Wakaingia, wakanywa chai, wakaongezana ni kama wanajuana. Kuna wakati kupatana na mtu ambaye humkumbuki, mnaongea ni kama mnajuana. Mtu yeye hata mwende hata humkumbuki ni nani. Andu menyu naseo. Mwasuvie, lakini hata hujakumbuka ni nani? Hasa mapasta, maana sisi huonekana na watu wengi. Hivyo mzee na kijana wakaongea, wakaongea karibu saa nzima, na mzee hakumbuki ni nani huyu. Kisha kijana akamwambia, hunikumbuki? Sema, sikukumbuki mimi. Akamwambia, si ni mimi yule kijana ambaye ulinisaidia kuniajiri nikiwa mdogo sana, ukisema siwezi fanya kazi. Oh, kumbe ni wewe. Sema ndio. Na sasa uko wapi? Sema mimi sasa nimekuwa mchezaji mashuhuri wa tennis. Mimi ni yule pale kwa TV. Kumbe jambo la huruma, la ukarimu likafanya kijana aingie kwa tennis court, na katika kule kuokota na kusafisha na kutengeneza, hata naye akaanza kucheza. Akaanza kucheza. Katika kule kucheza akakuwa mashuhuri na akawa jina la kutajika. Sasa amesema, mimi nimekuja kukulipa yale yote ulinitendea. Let me tell you, it comes back. God is not a liar. Praise the Lord. It comes back. Nikiwa shule, Bible school, babangu alilazimika kufanya harambee ili nifanye graduation. What did he need? He needed 200. He needed 100,000. Ambapo bila hiyo singefanya graduation. Kwa sababu hiyo akaanza kufanya harambee. Akaanza kufanya harambee, akaanza kufanya harambee, mikutano, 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 mikutano nyingi. Na tukija kukaribia 2 weeks before harambee iwe. 2 weeks, imagine, before harambee iwe. Akapigiwa simu na so and so. Akamwambia, habari yako? Nzuri. Wendee ata? Nesa. Ĩndĩ nĩwamanya nũũ? Aiee. Ii. Namba yaku nĩnanengiwe nĩ nganya wa nganya so and so. Na yu nũũ akajieleza kwake kwa babangu. Mimi ni so and so. Na nimekuwa nikikutafuta sana, maana kuna pesa ulinisaidia siku moja na sijawahi kukulipa. Almost over 10 years ago. Almost over 10 years ago. Na ndũndete sizikuje. And that is what happened. Wakakutana Machakos Titot, wakunywa chai, na babangu akalipwa. Akarejeshewa pesa zile ambazo alipeana, na akafanya nini? Akasema, "Tenda wema, nenda zako." Alipatiwa exactly 100,000 zilizotakikana pale Scott. Exactly 100,000. Hata mpaka akashangaa. Akauliza, "Hii harambee niache ama iendelee?" Akaambiwa tu iendelee, maana watu hawajui, na maana already washa commit. Na harambee ikafanywa na akapata zile tu 100,000. Not more, not less. Hivyo akadua. Akanilipia fees. Hizo zingine sikuziona. Akajipanga. But the bread came back in the hour of need. God is not a liar. Praise the Lord. He is not a what? He is the master of the sea. Cast your bread. The master of the sea knows when your day of disaster is going to come. Praise the Lord. And he will make sure in the day of your need, he will bring that bread.
It will come back to you. Maana God is not a man that he should lie. Hallelujah. Hivyo tukarimie Bwana, sio leo pekee. Kadiri tulivyo na uwezo, tumkarimie Bwana kwa kuwasaidia watu, na tusiende mbali, hata mbali, tusisumbuke, hata tuanzie tu hapa karibu na nyumbani kwetu. Jirani yako, your mother-in-law, your sister-in-law, kama anahitaji usaidizi, begin there. You may never know who will lift you up one day. And stories are so many of children who gave thanks to their sisters-in-law, to their aunts, to their fathers-in-law, to everybody ambao walilipwa ama wakalipana kwa sababu walisaidiwa. Let's pray together. We believe your word is true today. Na naongea na watu ambao Bwana kwa wakati huu wanahisi ni kugumu sana, ni kugumu sana. Lakini bado neno lako latuhimiza hata kama ni kugumu tuwe wakarimu, maana kuna wengine wengi wamefinyiliwa zaidi yetu. Almighty God, oh gracious Father, O King of Kings, we believe your promise. We cast our bread upon the waters. Na wewe, the master of the sea, in your own way, one day at one time, that bread will be restored to us. We believe your word to be true for that reason. And so thank you for the opportunity of ministering today. Your church will minister to my family. Watakuja watu watembelee Bwana, wafanye kazi kubwa. Kwa haya yote Mungu ninasema ujitukuze na ujiinue. Hebu Bwana ijulikane uko hai. Mwenye nguvu ni wewe pekee. Na kuwa Bwana unafanya hesabu Bwana ya ukarimu wao. Na sio harambee yangu pekee. Hata ukarimu wao kule nje, nyumbani kwao, kwa ndugu zao, hata wasiende mbali, hapo hapo nyumbani. Zaidi ya hapo, hapa kanisani, kwa ambao ni ndugu katika Yesu Kristo. Tukikarimiana sisi kwa sisi, Bwana, the time of need will come. And it will surely come as surely as you are Lord. But you will bring our bread from the wide seas and the deep oceans. Na utatufikishia our help when we most need it. You are faithful, you are glorious, and we thank you for your wonderful word. Tuonyeke Bwana kwa nguvu zako, tusikie na tutii kulingana na uaminifu wako. Na twaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.